Paula kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti video ambayo ni mambo ya TikTok, akiwa anaimba ule wimbo wa Rayvanny akiwa ameshirikishwa na mdada mmoja hivi ambaye anaitwa Gucci akitokea I don't know kama ni Kenya, akiwa anaimba ile ni remix, wimbo mmoja ambao ni mzuri sana kiukweli, na aliweza kuposti hicho kipande. Kisikize kwanza kidogo. Kama hicho kisikia hiyo, hicho ndo kipande ambacho aliweza kupost Paula akiwa anasikiliza ngoma ya Rayvanny akiwa ameshirikishwa, na watu wakaja kusema kwamba Insta story ya Paula, jamani, mambo ni wazi wazi. Paula sasa hivi ameamua kufungua moyo wake kwa mwanaume. Huyu hapa kuna comment watu zikaja kusema kwamba huyu ndiye mara ya kwanza kupenda, sio bure. Shoga yangu, tukwambie tu kweli, siku yako ipo karibu, itatokea mwingine wa kukuzungusha jicho zaidi yako. Huyu anamwambia kwamba alafu mamake aje aandike waraka mrefu eti wewe mwanafunzi, yani atulie kimya kabisa mamake. Huyu akasema kwamba niko busy na meseji za bibi wako. Huyu anasema kwamba huyu ndio Paula bana, sitaki shule. Huyu anasema kwamba hii couple ipitishwe tu moja kwa moja maana wanapendana sana. Huyu anasema kwamba nitieni Faima jamani. Faima huyu ndio mpenzi wake na Rayvanny ambao amezaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo huyu anasema kwamba nitieni Faima aje aone kinachoendelea kwa Rayvanny pamoja na Paula. Huyu anasema kwamba nani katengeneza hii kitu jamani, mbona nimependeza sana. Huyu anasema kwamba mtoto kazidi kujibebisha, yani najifunza kwake mambo ya wakubwa. Huyu anasema kwamba kamati tuipitishe tu hii kapo jamani, maana wanaendana sana na wanapendana. Kwa kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapo, na sisi tutapita nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Kwa taarifa nyingi zaidi, na kama wewe ndo mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, unaweza ukasubscribe na ukaweka notification kuhakikisha kabisa unakuwa unapata update zote ambazo sisi tunakutana nazo kila siku.